Naitwa Gisela Mugomera, ni mkurugenzi msaidizi Wizara ya Fedha na Mipango, nimemwakilisha mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha. Uongozi na wanachama na wale walioko kwenye ile kamati, hizo kamati za uongozi waendelee kuwahamasisha watumishi wa umma kujiunga, kwa sababu watumishi wa umma ni wengi. Mpaka sasa hizi tuna kama wanachama 4,000. 4,000 ni wachache sana, lakini wakiweka mikakati yao vizuri wanaweza wakapata wanachama zaidi ya hao. Vile vile kitu kingine ni kuhusu riba ile ya mikopo, kwa sababu tunaendelea kusisitizwa kwamba riba za mikopo zishuke ili watu waweze kunufaika, especially watumishi wa umma. Kwa hiyo riba ikishuka hata angalau 1% sio mbaya sana, watu watanufaika na watu watahamasishwa, watavutiwa zaidi ili waweze kukopa kufanya mambo yao mengine ya maendeleo. Manufaa yake ni mengi, watumishi wanakopeshwa viwanja, watumishi wanakopeshwa hela, wanaweza kufanya kukidhi mahitaji yao, kulipia watoto ada, mahitaji ya kujikimu kimaisha. La mwanzo lilenga kusaidia watumishi wa Wizara ya Fedha peke yake. Lakini baadaye tukaona hapana, tuko wengi kwenye hii serikali, watumishi ni wengi. Tukafungua milango kwa watumishi wengine wote waweze kujiunga, waweze kunufaika. Kwa sasa tunahudumia wanachama wa serikali tu wale ambao wana check number, wale watumishi wa serikali ambao wana check number, na washawishi mjiunge kwa wingi. Faida zilizoko huku ni nyingi sana. Mkiwa ndani mtajua vitu vingi zaidi na mtapata mwanya zaidi wa kuweza kujiendeleza kimaendeleo sana sana, kwa sababu ni mikopo ya mashamba, mikopo ya fedha inatolewa.
Naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke, ni mtumishi pia wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hazina SACCOS ni chama cha watumishi wote wa serikali, kwa hiyo tuna kwa upana tulionao, kwa hiyo tunawakilishwa kwa uwakilishi wa wajumbe. Tutakuwa na wasilisho pia la kujaribu kuendelea kupunguza riba kwa mujibu na kama tunavyosikia kila siku kwenye vyombo vya habari, serikali yetu inavyopambana kuhakikisha watu wanapata mikopo kwa bei nafuu. Na kwa mantiki hiyo kama chama na sisi tunalizingatia sana. Kwa pia mwaka huu tutawasilisha kwa wenzetu kwa pendekezo la bodi kwamba tungeomba riba ishuke. Kwa hiyo tunaendelea kushusha kama maelekezo ambayo yameendelea kutolewa na Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu ambao wamesimamia jambo hili la ushirika. Hayo ndo mambo makubwa sana ambayo tutayafanya kwenye mkutano huu wa siku mbili. Tuna utaratibu wa kama chama kupeleka elimu kwa wanachama wetu kwa kila wakati, kwa mwaka mara moja. Kila tawi tunalitembelea, lakini mwaka huu hatukufanikiwa kwa sababu makusanyiko hayakuruhusiwa. Yote yaliathiriwa na huu ugonjwa. Lakini mambo mengine sisi kama chama tunaweza kusema tunakuwa. Tulioripoti mwaka jana sio tutakaoripoti mwaka huu. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kimtaji na hata katika utoaji wetu wa mikopo kwa wanachama wetu. Mtaji mpaka leo, mpaka sasa tunapowasilisha kwenye hii taarifa ya mwenyekiti tuna bilioni 12. Tumepata wanachama wengi wakiomba kama chama tununue ile mikopo ya bodi ambayo wao wanadaiwa na bodi. Kwa maana kwamba kwa sababu wanakatwa na bodi kule moja kwa moja, lakini wao wanafikiri kwamba akikatwa na chama kama Hazina SACCOS kwake itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wamependekeza hivyo na sisi tumesema sawa. Kwa maana hiyo sasa sisi tutapata, mwanachama ataenda atapata ile statement nzima ya anadaiwa nini na serikali. Kila anachodaiwa sisi tutakilipa lump sum chote kwenye serikali. Alafu sisi mwanachama wetu ataendelea kulipa taratibu.